Sifu Yesu Kristo. Ndugu wapendwa, leo tarehe 8 mwezi wa Agosti tunasherehekea kumbukumbu ya Mtakatifu Dominiko Guzman, mtawa na mwanzilishi wa shirika. Dominiko alizaliwa Hispania mnamo mwaka 1170. Alijifunza teolojia, halafu alipata upadre na akawa naibu wa mkuu wa nyumba ya utawa. Jambo lililoleta mabadiliko katika maisha ya Dominiko ni lile lililotukia wakati wa safari yake aliyoifanya pamoja na askofu wake huko Ufaransa ya Kusini. Katika safari hii walipata habari zaidi juu ya kundi la wazushi wa dini wanaojulikana kama Wakatari ama Walbigensi, ambao makao yao makuu yalikuwa mjini Albi. Ndiyo sababu waliitwa Walbigensi. Watawa hawa hawakuamini Utatu Mtakatifu wa Mungu. Dominiko alitambua kwamba watu waliwaheshimu zaidi wazushi hao kuliko watawa wa Katoliki, sababu hawa waliishi maisha ya kitume katika hali ya ufukara na kujinyima mambo ya anasa. Kumbe watawa hawa wa Kikatoliki walionekana wakiishi maisha ya utajiri na anasa. Mwaka 1215 Padre Dominiko alilianzisha shirika la ndugu wahubiri au wa Dominiko huko Ufaransa. Aliatilia mkazo wa masomo kwa watawa wake, kadhalika maisha yao ya ufukara ya kiinjili. Aliwataka watawa wake kutafakari sana masomo ya dini katika sala na kuwafundisha mafundisho hayo watu wengine. Aliunda pia shirika la masista waliojishughulisha na malezi ya wasichana. Wataalamu wa historia wanasema kwamba hakuna hakika kwamba Dominiko alipewa rozari takatifu na Bikira Maria, wala kwamba alikuwa anaieneza sala hii katika juhudi zake za kuwaongoza wazushi wa dini. Baadaye shirika lake lilijitahidi sana kueneza sala ya rozari, na ndiyo sababu mara nyingi sala hiyo ilitambuliwa kama sala ya Mtakatifu Dominiko. Siku ya Jumatano ya Majivu mwaka 1218 walimleta mtu ambaye alianguka juu ya farasi na kufa. Dominiko aliwaambia wapeleke yule maiti kanisani na kutayarisha altari ili aitolee sadaka ya misa kwa ajili yake. Kulikuwepo na makardinali, masista watawa na watu wengi wengine waliohudhuria. Alipokuwa amemaliza misa, Mtakatifu Dominiko akasimama karibu na yule maiti, akamtengeneza vizuri sehemu zilizoumia kwenye miguu na mikono, akaanza kusali. Baadaye akafanya ishara ya msalaba kwenye mwili wa marehemu, akasema kwa sauti, "Ninasema kwa jina la Yesu, inuka." Basi kijana alikuwa amekufa, aliinuka akawa mzima tena. Mtakatifu Dominiko alisali mara nyingi ili awe na upendo kwa jirani zake na uwezo wa kuwasaidia wengine. Alijali sana umaskini wake wa kitawa. Alipokufa tarehe 6 Agosti mwaka 1221, hakuwa na chochote cha kugawa. Aliwaambia watawa wake, muwe na huruma kati yenu, muwe na unyenyekevu na mkubali kuwa maskini. Papa ambaye alikuwa rafiki ya Mtakatifu Dominiko alimtangaza kuwa mtakatifu miaka 13 baada ya kifo chake.
Alitoa maisha yake kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Alisali kila wakati, aliwapenda maskini na pia alipenda wito wake. Tuombe Mungu atupe neema na baraka ya kuwapenda maskini, kupenda wito wetu na pia kumtumikia Mungu katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo.